Wachuuzi na wafanyabiashara wa samaki katika barabara ya Burnley inayoelekea kwa uwanja wa Joho maeneo ya Mvita wanasema wanakadiria hasara baada ya barabara hiyo kufurika maji baada ya mvua inayoendelea kunyesha kuanzia usiku wa jana katika sehemu nyingi za kaunti ya Mombasa.
Kwa majina mimi naitwa Mary Adala. Mimi ni mwanabiashara wa samaki hii area. Na mara nyingi huwa kukinyesha tunakumbwa na hii shida ya mafuriko. Tunaomba tu serikali ya kaunti ya Mombasa kama wanaweza shughulikia hii mambo ya hii tunnel hii ya kupeleka maji hii, tafadhali atufanyie hivyo, maanake kama saa hii saa 6 watu wenye wanakula samaki kama lunch time wanafaa kuwa wameanza kuja, lakini na hali hii hakuna mali wanaweza pita.
Hili shida limekuwa hapa kwa miaka yote hapo. Wa siku zote manispaa wakija hapa huwa wanakuja wakati watu wa hapa tu tunalipa kitu kidogo watoe maji. Lakini wao wanakuja wakati kazi maji ishatolewa, wanajidai, wanakuja wanashuka, wanaanza wakati kazi ishaisha.
Kazi huwa haziwezi kuendelea wakati wa mafuriko, na county government ya Mombasa sijui huwa kuna shida gani, manake hawafuatilii sana sana. Upande wa health huwa tunapata shida sana, manake drainage system huwa zinatupatia shida.
Hii maji ni kila mara inasumbua, ni kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi, tunasumbuliwa na maji hapa na bado suluhisho hatujapata.
Mimi ni dereva na nimefuata spare hapa kwa Amana. Sasa inabidi nipake gari karibu nusu kilomita kule juu ya maji, huwezi ingia kwenye maji. Inakuwa ni shida sana vile tutabeba ama tutachukua spare hapa.
Hapa tumepigana sana kuhusu drainage. Nimefanya gharama hapa ya mashimo kutia vyuma na nini, lakini watu wa kaunti wakija wampiga mitarimbo. Sasa ma drainage yameingia matairi, yameingia mashimo maili, ndio wanapeleka lile moja main hayapeleki. Kwa hivyo biashara zetu zimekufa hapa.
Nikiripotia Alhajar TV kutoka eneo la Burnley Mvita, ndimi Mohamed Atiba Abdallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.